Tukahakikisha kwamba wale watu ambao walikuwa wamekuja kumwombea ruhusa shuleni, ambao alisema ni kaka yake, kumbe ni shemeji yake upande wa wanaooa, tukamwambia arudi nyumbani akamlete mzazi. Kwa alipomleta tayari sisi tulikuwa tumeshatoa mawasiliano kwa OCS.
Kufika pale tukamkuta kaka wa muoaji, mshenga na mzazi mtu wa huyo binti. Tukatoka nao hapo, akakamatwa akawa chini ya ulinzi wa polisi mpaka sehemu ya tukio, wakuta sherehe inaendelea ya kumsubiri mwali, wanashangilia mwali kaja, mwali kaja. Kwa hiyo walipofika pale wanakuta polisi anashuka na SMG, basi ikabidi waanze kukimbia, lakini bahati nzuri baba wa huyo muoaji akawa yupo pale, ila muoaji akawa hayupo. Basi tukamchukua yule ile akasaidia kutoa maelezo polisi.
Wengi wanashindwa kufikia malengo kwa ajili ya ndoa za utotoni.